Mtazamaji wa Kicora FMTZ, leo hii ni tarehe 24 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Ni tarehe ambayo imewakutanisha viongozi mbalimbali wa ISWAT mkoa wa Kigoma, ambapo wamekutana hapa katika ofisi zilizoko Ujiji, ambapo ndio makao makuu ya ISWAT mkoa wa Kigoma, lakini vile vile ndio makao makuu ya ISWAT Tanzania kwa ujumla wake. Na leo hii hapa katika kikao ambacho wamekifanya cha ngazi ya mkoa, wamejadili mambo mengi kweli kweli, ikiwemo ajenda yao kuu ilikuwa ni ISWAT na maendeleo, ambapo ndio ajenda ambayo wajumbe wengi sana wamechangia hapo na ndio ajenda kuu ambayo iliongoza kikao hiki, hasa wakijadili namna ambavyo wanaweza kuikuza taasisi hii ya ISWAT, lakini vile vile kutengeneza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo itasaidia kukuza ISWAT kwa ujumla wake, lakini vile vile watu kuwa na miradi mbalimbali katika ngazi tofauti tofauti, kuanzia ngazi za vijiji, kata, wilaya, lakini vile vile ngazi ya mkoa. Na leo hii hapa nipo na Sheikh Abbas Maliki ambaye yeye ndiyo shekhe wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla wake, lakini vile vile ndio mwenyekiti wa ISWAT. Basi naungana naye hapa, tutamsikia akitueleza kwanza ISWAT ni nini na ISWAT ilianzishwa lini. Basi atatufahamisha mengi kweli kweli, mtazamaji. Mimi nikusii tu uambatane nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Leonard Muhindi na hii ni Kicora FM TZ.
ISWAT ni jumuiya ya kidini na hasa dini ya Kiislamu ambayo makao yake makuu yapo hapa Kigoma Ujiji, na hizi ndizo ofisi ambazo zinazoiainisha kwamba hapa ndo makao makuu ya ISWAT taifa, lakini pia ndo makao makuu ya mkoa huu wa Kigoma. Pamoja na yote hayo, ISWAT ni jumuiya ambayo imeasisiwa na kuanzishwa toka mwaka 2013 katika ofisi hizi hizi baada ya kuwa imesajiliwa na serikali kupitia vyombo mbalimbali vya serikali ambavyo vinahakiki na kuthibitisha kwamba usajili huu uko kisahihi, na jumuiya ya Kiislamu ambayo inasimamia maendeleo ya Waislamu lakini pamoja na Watanzania kwa ujumla.
Nini hasa ambacho kime sukuma zaidi kuwa na vikao hivi ambavyo bila shaka vimekuwa vikiwakutanisha viongozi wakubwa? Nini hasa chanzo cha nyinyi kutaka haya mambo yawe yanafanyika?
Chanzo ni kwamba pamoja na kwamba Uislamu ni dini sawa na dini zingine, lakini pamoja na hayo tumekuwa tukiwa nyuma sana kimaendeleo, kwa sababu tu ubunifu wa vyanzo vya miradi na vya maendeleo tulikuwa bado hatujavianzisha, na hii tukaona ni sababu mojawapo ya kuwafanya Waislamu na Uislamu kuwa na waumini ambao ni maskini, ambao pengine tutakalia swala la kuombaomba ambalo mwisho wa siku litatufanya tusitengeneze maendeleo yetu. Kwa hiyo tumewaita viongozi ngazi ya misikiti, kata, wilaya na mkoa ili tuende wote kwa pamoja kwa ajili ya kufungua miradi ya maendeleo ili kukomboa Uislamu na Waislamu katika vipato vidogo vidogo na vikubwa vikubwa. Mwisho wa siku tutengeneze miradi mikubwa kama vile kujenga shule, kama vile kuanzisha kujenga vituo vya dawa, kujenga hospitali na huduma zingine za kijamii, ikiwa ni pamoja na kufanya huduma zingine kama kilimo, ufugaji na mambo mengine ambayo yatakatuletea kipato cha mtu kwa mtu au msikiti kwa msikiti. Mwisho wa siku jumuiya ya ISWAT pamoja na Watanzania wote kunufaika na ISWAT yetu.
Wadau wengi waliweza kuchangia ikiwemo wajumbe, hasa upande wa kina mama, wakazungumzia kwamba dini pia inapaswa kuwa thabiti kwenye kuhakikisha kwamba maadili ya vijana na watoto katika jamii yanakuwa imara. Upi wito wako hapo pengine katika upande wa maadili ya sasa?
Wito wangu ni kwamba kama tunavyofuatilia mafundisho ya kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifundisha kwamba lazima sisi viongozi wa dini kushirikiana na wazazi, kwanza tuwe na mafundisho ya malezi bora kwa watoto, ikiwa ni kuwaelekeza wajiepushe na vitu ambavyo vitakavyowaondoa katika maadili ya Uislamu na maadili ya utamaduni wa Watanzania kama vile uvutaji wa bangi, madawa ya kulevya, unyanyasaji wa kijinsia ambavyo pia Uislamu unapiga vita hayo maswala.
Na mtazamaji, napata pia nafasi ya kuungana na shehati wa mkoa ISWAT, basi naye pia atajitambulisha tuweze kumfahamu majina yake ni nani, na nitaendelea pia kuzungumza naye mambo mengi ambayo yanahusiana na kikao cha siku ya hii leo.
Biswafia Idi Sanda.
ISWAT na maendeleo ni kauli mbiu ambayo bila shaka imechukua muda mwingi sana wa kikao hiki. Kwa nini mmeweza kuweka nguvu hapa, ama kuna nini mnakiona kwenye taasisi yenu hakipo sawa, ndio maana mmeamua kufanya hivi?
Ni baada ya kuona kama maendeleo yetu yanasuasua hapa mkoani, kwa hiyo tukaona tuweke kikao cha pamoja ili tuweze kutafuta nini ambacho kitaweza kutupa maendeleo katika mkoa wetu ili kuisukuma jumuiya yetu mbele. Tumeona kulingana na dunia ilivyo sasa hivi maadili yameshuka kuanzia kwa kina mama, vijana na watoto, na sasa hapo nikaona kama kina mama tuko nyuma sana katika malezi ya watoto, tumepoteza ile Na itrabia Islami katika malezi ya watoto. Kwa kuwa tumepoteza malezi ya watoto, tunapoteza nguvu kubwa ya taifa, kwa sababu mtoto wa leo ndio kijana wa kesho. Kwa hiyo ndio maana nikawa nimesisitiza, na kulingana vile na ulimwengu ulivyo, watoto wanaibiwa, watoto wanafanyiwa mambo ya ajabu, vijana wanakuwa ni wavuta bangi na walevi wa kupindukia. Kwa hiyo kwa sababu tumesahau ile tarbia islamia, ndiyo imetufikisha mahala hapa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kila mzazi akae na mwanaye katika kumweleza namna gani turudi katika tarbia islami, kufuata mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maagizo ya Allah subhana wa ta'ala, ili kujenga jamii ambayo itakuwa bora na watoto ambao watakuwa bora na kuwa vijana bora.
Mtazamaji wa Kikora FM TZ, pia napata nafasi ya kuungana na katibu wa ISWAT mkoa.
Mimi naitwa Anzoruni Ali Feruzi, ndiye katibu wa ISWAT mkoa wa Kigoma. Jumuiya ya ISWAT Istiqama Sunna wal Jamaa Tanzania ni jumuiya ambayo imeasisiwa na ina katiba iko vizuri kisheria, na sisi tuko bega kwa bega na serikali katika nyanda zote za kimaendeleo. Kama katiba yetu inavyoelezea, tuna masuala ya ufugaji, kuna masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji nyuki. ISWAT haishii tu kwenye masuala ya kidini, inaenda mpaka kwenye masuala ya kiuchumi. Tuna katiba yetu inaruhusu kujenga hospitali, kuwa na miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Mimi naiomba serikali, pamoja kuwa nyaraka zetu zipo serikalini za usajili wetu na kila kitu, lakini naomba serikali iangalie taasisi ya ISWAT Istiqama Sunna wal Jamaa, kwani ni taasisi ambayo ni rafiki na serikali, na ninaomba itupatie maeneo ya ardhi, tupate ardhi ya kuweza kufanya shughuli zetu, kujenga miradi, kujenga misikiti. Tunahitaji tupate ardhi.
Napata nafasi ya kuungana na kijana mmojawapo ambaye pia alikuwa ni mjumbe katika kikao cha leo ambacho kimefanyika hapa Ujiji mkoani Kigoma. Kaka, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya mtazamaji, unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Ustazi Abasi Msabaha Samora, ni katibu wa vijana wilaya ya Kigoma mjini, naishi kata ya Bangwe.
Una kipi cha kuwaambia vijana wenzako ambao wanapaswa kuwa sehemu ya chachu ya kusukuma maendeleo ya ISWAT ngazi ya mkoa huu, lakini vile vile ngazi ya taifa kwa ujumla wake?
Mimi na washauri vijana kwanza wawe na tabia nzuri za kuipenda dini. Wakiwa na tabia za kuipenda dini, basi watakuwa pamoja na viongozi ambao viongozi ndio chachu ya maendeleo. Katika ibara yetu ya jumuiya yetu, kati ya ibara ya 34 inazungumzia majukumu ya vijana. Kwa hiyo ninawaasa vijana kuwa katika maadili mazuri, hasa kwanza ni kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada mbalimbali. Ukifanya ibada mbalimbali, basi unakuwa unamhofu Mwenyezi Mungu na kuepuka na zile tabia mbaya kama ushoga, mambo mabaya ya kulawiti watoto. Haya yote ukiwa na mhofu Mwenyezi Mungu na ukajikurubisha na mambo ya ibada, basi hivi vyote unaviepuka.
Mtazamaji wa Kikora FM TZ, hapa ni mtaa wa Lumumba, kata ya Kitongoni, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Hapa ni sehemu ambapo kikao cha Istikama Sunni wal Jamaa Tanzania kwa maana ya ISWAT kimefanyika hapa kikikutanisha viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya mkoa, na kikao hiki kilikuwa chini ya mwenyekiti wa ISWAT ama shehe mkuu wa mkoa huu katika ngazi ya ISWAT ambaye ni Sheikh Abasi Maliki ambaye ndio alikuwa hapa mwenyekiti wa kikao hiki. Wamejadili mambo mengi kweli kweli, mtazamaji, lakini kikubwa hasa ama ajenda kuu ilikuwa ni ISWAT na maendeleo. ISWAT na maendeleo ni kauli mbiu ama ajenda kuu ambayo imeongoza kikao hiki. Wamejadili mambo mengi kweli kweli, kama ambavyo umeweza kutazama hapo, wengi wakiweza kujadili, wakiweza kutoa maoni yao. Mambo mengi wameshauri, lakini vile vile hasa wametaka kila msikiti wa Istikama ama msikiti wa ISWAT popote pale Tanzania unapaswa kuwa na miradi mbalimbali ya kimaendeleo ili kuweza kusukuma maendeleo ya ISWAT kwa ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, lakini vile vile ngazi ya mkoa, lakini baadaye pia ngazi ya taifa. Mambo mengi kweli kweli yamejadiliwa, lakini vile vile wameweza kutoa kwa maana ushauri kwa upande wa maadili kwa vijana, lakini vile vile sio vijana peke yao na maadili tu ya jamii kwa ujumla wake, kwa maana kwa hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia matukio mbalimbali ya ubakaji, ya ulawiti na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo wameshauri watu tunapaswa kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuepukana na kutenda mambo ambayo yapo kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Nikiripoti kutokea hapa mtaa wa Lumumba, kata ya Kitongoni katika manispaa ya Kigoma Ujiji, jina langu ni Leonard Mhindi na hii ni Kikora FM TZ. Mpaka wakati mwingine.